Kutoa lawama juu ya gharama kwamba gharama hii ni kubwa sana, kwamba mtoto wa Kitanzania ambaye ni mwenye kipato cha chini hawezi kumudu. Lakini hii ni jambo la ajabu sana. Yanga Afrika kwanza itambulike, sio kituo cha kulelea watoto yatima. Yanga Afrika ni kituo cha mpira wa miguu, na mpira wa miguu sasa unahitaji fedha. Sasa leo hii ukiona 400,000 nyingi kumpeleka mtoto wako ili akapata elimu hiyo ya mpira, kuna gharama ngapi zinatumika? Inawezekana Yanga baadaye wakahitaji walimu kutoka nje ya nchi pia. Kuna vifaa pale, kuna vitu vingi vya msingi ambazo mtoto wako anatakiwa akapatiwe pale, ni elimu ya kutosha hii. Lakini kuna watu wengi wanafikia jambo hili badala ya kusapoti, wao wanaingia kwenye mitandao, wanaingia kwenye vituo mbalimbali kuhakikisha kwenda na jambo kama kulikatisha fulani hivi. Lakini kimsingi hili jambo ni jambo muhimu ambalo sisi mashabiki tunatakiwa tulisapoti kwa nguvu. Hizi schools sio ndio kwanza kwetu inaanza. Barani Afrika ziko baadhi za nchi ikiwemo South Africa, soccer school zipo. Umeelewa sijui? Kwenye mataifa ambayo wenzetu tayari washapiga hatua kwenye jambo la mpira. Sasa kama jambo hili linakuja kwetu, na bahati nzuri sasa aliyehusika katika uzinduzi wenyewe ni mtu mmoja muhimu sana kwenye mpira wetu barani Afrika. Ni kocha ambaye ana level kubwa kabisa, na yeye pia ni miongoni mwa wale ambao wana kituo kama hicho ambacho Yanga Afrika wanakianzisha. Hili jambo ni zuri sana kwa maslahi ya mpira wetu baadaye. Kuna wachezaji wengi hapa, kuna watu wanaitwa madereva bodaboda hapa, kuna watu waliitwa kabaji hapa. Kila mtu alitoa majina yake kwa kadri anavyoweza wewe, wakasema kwamba sisi wachezaji wetu wanatoka from nowhere. Sasa kama wanaanzisha vituo kama hivi kuhakikisha watoto wetu wapate elimu ya kimpira iliyo sahihi, maana yake hili jambo linatakiwa sisi tulisapoti. Sasa kama anatokea mtu mwingine anakuambia kabisa hawa viongozi wa Yanga wanakuja wataka kupiga watu, sijui hivi na hivi, maneno mengi, maana yake hii inaonesha wazi kwanza sisi mashabiki tunatakiwa tupate elimu juu ya hiki ambacho sisi tunakipenda. Inawezekana kuna wengine wameanza kupenda vilabu vyao kuliko kupenda mpira kwanza. Tulipaswa sisi tuanze kupenda mpira kwanza ili tujue faida za hizi elimu zenyewe za kimpira ambazo tunaletewa leo. Sasa mtu anakwambia tulitaka sisi hapa tupate academy tu. Uwezi wewe katika nchi yako au katika level yoyote hata kielimu ya kawaida. Haiwezekani kwamba wewe yani mtoto wako akaanze sekondari tu kabla hajaanza nursery. Hiyo ni jambo litakuwa la ajabu. Lazima aanze nursery, atakwenda shule ya msingi, atakwenda sekondari, atakwenda chuo, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kimsingi sio lazima tuanze na eneo moja tu.